Assalamu alaikum ndugu zangu wanahabari, lakini salamu alaikum Watanzania wenzangu na wananchi ambao mnafuatilia mkutano huu kupitia mitandao na channels ambazo zinarusha mubashara kutokea hapa katika ukumbi wa mikutano wa Serena. Leo nimeamua kuzungumza na Watanzania kupitia nyinyi baada ya sakata au tuseme baada ya kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu nchini kusoma hukumu yake wiki iliyopita. Mengi baada ya hukumu ile imeongelewa, yako mengi mazuri, lakini pia yako mabaya na changamoto zake, na kila mmoja ametoa tafsiri yake kutokana na hukumu ile iliyosomwa Karume last week. Sikuwa nataka baada ya kusomwa kwa hukumu ile niseme lolote, wala si kawaida yangu, lakini kwa kuwa hukumu ile ilikuwa na mambo mengi ya kuchafua jina langu, ya kuharibu reputation na image yangu, lakini ya kuififisha brand yangu ambao nimeijenga kwa jasho jingi na kwa miaka mingi, nikaona sina budi nije kwa wananchi kupitia wanahabari kutoa ufafanuzi wa exactly nini kilitokea kwanza tarehe 2, lakini na mchakato mzima mpaka baada ya kusomwa kwa hukumu ile. Wengi mnajua nilikuja kwenu wanahabari kwenye hoteli hii hii kama sikosei, kumwomba radhi Rais wa TFF Wallace Karia kwa kile kilichotokea, lakini baada ya hapo ndio ikapita ya kupita mpaka hukumu ilipotolewa. Kwanza niwaeleze exactly nini kilitokea ambacho nilikuwa nimekifumba wakati ule kwa nia tu ya kumaliza jambo lile kiungwana, lakini na kwa nia ya kujishusha ili mambo yamalizike katika hali ya kiungwana. Nilikuwepo mpirani kwenye mechi ile ya fainali. Wote mnajua tulitangulia kufungwa goli na Coastal Union first half, na nilikuwa nimekaa katika eneo la wageni ambalo lilitengwa mara mbili, kwa maana ya pale sehemu waliokaa viongozi na wageni wengine ambao walikuwa wamekaa juu yake. Half time, kama mnavyofahamu, wengi mnanifahamu, mimi mara nyingi mechi huwa siangalii dakika 90 nyingi, tena zile ambazo huwa bahati mbaya tunatangulia kufungwa ndio kabisa pressure inakuwa iko juu. Hata kwenye TV mimi nakuwa tabu kuangalia mpira, huwa napenda sana kuangalia marejeo ya mechi. Sasa baada ya half time ile nikawa nashuka nishawaambia vijana wanifuate tuondoke, taenda kumalizia huko mechi, pressure kwa ishapanda. Bahati nzuri wakati nataka kuteremka, mkuu wa mkoa wa Arusha, kaka yangu Mongela, akaniita, Haji njoo. Yeye alikuwa amesimama hivi pembeni ya wanapokaa viongozi. Vipi salama vipi? Ah, baba anajiandaa kuondoka, pressure kubwa. Sikusema wakati ule, leo inabidi niiseme. Wakati tunaendelea kuongea, hatujamaliza hata dakika moja, na viongozi wengine wa serikali, wa mpira, wa usalama, polisi na viongozi wengine waliokuwepo walikuwa wamekaa wengine kwenye viti vyao, wengine wamesimama. Unajua mambo ya half time yalivyo katika mpira. Ghafla, bila kutarajia, wala sikujua imetokea wapi. Tena narudia, mbele ya viongozi na wageni wengi kama si wote walishuhudia hilo jambo, Rais wa TFF kwa ukali kabisa na kwa makelele mengi akawa ananifuata, wewe toka hapo, ondoka hapo. Nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa. Nini? Kuna nini? Nakwambia ondoka. Na bahati nzuri au mbaya, sijui kwa nini aliifanya vile, sikumbuki. Wakati ananionyeshea kidole na kunipigia makelele, huku anawaangalia viongozi wa Coastal Union. Sasa pale jukwani eneo kubwa walikuwa wamekaa watu wa Coastal Union na watu wageni wengine, lakini viongozi wa Coast walikuwepo juu hapo. Kwa hiyo ananinyoshea mimi kidole, lakini huku anaangalia watu wa Coast wamwangalie anachonifanyia. Naikumbuka vizuri sana. Na mbele ya mkuu wa mkoa, na mbele ya viongozi wengine wa shirikisho, na mbele ya wageni. Nikamwambia nimefanya nini? Kitu gani unanipigia makelele hivyo mbele ya watu? Nimekwambia ondoka. Baadaye akasema hujui hapa kafa mtu. Kafa mtu? Kaza kafa mtu na nisikia vipi sasa mimi? Wewe hujui hapa kafa mtu, ondoka hapa nakwambia. Nikamwambia why kila siku unakuwa hivi? Kwa unapenda kufoka? Nimefanya nini? Mkuu wa mkoa yule na viongozi wengine wakanitoa, nikaondoka. Baadaye akawa ananifuata nilipo. Nipo pale na mimi nilipopandisha. Nimekwambia hapa wewe, wewe unisikii mimi, mimi ndio rais wa mpira, ondoka hapa. Nikamwambia shekhe, hii unachokifanya sicho, imekuwa ni desturi. Hunifanyii mara ya kwanza. Huoni heshima yangu unaishusha? Hujui mimi pia nina watu ambao nyuma yao au nyuma yangu wananisikiliza kama kiongozi wao. Ilikuwa tukio kusema kweli baya sana, lakini Mungu alinipa subira, sikumjibu jibu lolote baya, lolote lile, lolote lile. Basi baadaye nikaondoka, nikarudi baada ya penalty, kwa sababu tulikuwa hoteli ambayo tumefikia ya Kibo Palace na uwanjani sio mbali, mwendo wa gari dakika 5. Kwa hiyo mimi ile penalty za mwisho zilivyoanza zile penalty nimeangalia nikiwa chumbani hotelini kwangu nilipofikia. Baada ya penalty ile waliokosa, wakati wanaenda kupiga penalty ya mwisho Young Africans, nakumbuka nilikuwa nimepiga magoti nimeiangalia TV hivi. Tulipopata ile penalty haraka nikashuka, nikachukua gari nikarudi. Bahati zile sherehe pale ndo zilikuwa zinaanza, ndipo nilipokutana na katibu mkuu wa FAT TFF sasa hivi, akiwa na baadhi ya wazee wetu na viongozi wa mpira, na namkumbuka mmoja wapo alikuwa babu yangu mzee Tandau Henry. Mimi ni babu yangu katika family, kwa maana ya mahusiano ya marehemu mzee Wilfred Tandau na babu yangu mzaa mama walikuwa ni kama ndugu wa damu, kwa hiyo tunamuita babu na imeendelea hivyo katika familia. Katibu mkuu akaniambia, Haji vipi? Nikamwambia, shekhe, umekuwa shahidi mara 3 ama 4 juu ya matendo anaonifanyia rais wa TFF mbele ya watu.
Na zote Mungu amejalia, zote unakuwepo na zote na kushtakia. Hii ya leo ni mbaya zaidi. Ananidhalilisha, ananifedhehesha mbele ya watu, na wewe upo hapa. Sikuwa nataka kusema ndugu zangu, lakini kwa sababu ya hukumu ile, ukiacha mambo yaende hivi, unazidi kuweza kuonekana hadhi yako na haiba yako katika jamii inashushwa tu kwa maksudi. Nikamwambia katibu mkuu, unakumbuka na nyinyi muelewe, mara ya kwanza rais wa TFF pale Benjamin Mkapa, wakati marehemu rais wa awamu ya tano Dr. Magufuli alipokuja kuwa mgeni rasmi kwenye mechi ambayo Simba walikabidhiwa kombe, walikuwa wanacheza na Kagera Sugar. Ile ndio mechi ya kwanza ya mzee Magufuli kuja uwanjani kama rais. Mimi watu wa TFF wenyewe na wakati ule kurugenzi ya mawasiliano ya Ikulu ilisema, bwana Haji, nataka uwe MC kwenye shughuli ile. Nikamwambia sawa, ni heshima kwangu, naipokea. Ufike mapema saa 6 kamili uwe uwanjani. 6 mpaka 7 jitahidi uwe ushafika. Na nakumbuka kwa sababu ya protocol na taratibu za kiusalama, Simba walipewa kadi 12 tu za kuingia pale VVIP. Na kwa kuwa hiyo hali ilivyokuwa, mimi sikuchukua kadi ya VVIP tena kwa sababu mimi tayari ni MC, kwa hiyo naingia kama MC pale VVIP. Kwa hiyo nimefika uwanjani sina kadi, naingia kama MC. Nafika pale nikapigiwa simu na Kidao. Akabana, kwa sababu tumeona anayekuja ni rais wa nchi na rais wa watu wote, na wewe wakati ule kwa msemaji wa Simba ni msemaji wa Simba, si vizuri ukawa MC. Kwa hiyo tumeomba watu wa maelezo watupe mtu atakayekuwa MC. Nishafika uwanjani na ndo nakaribia kuingia kwenye gate la VVIP. Nikasema basi sasa mimi sina kadi, inabidi nigeuze. Bahati nageuza, Rais Karia kushoto. Nikaa namueleza, kamuomba rais, naweza nikapata kadi? Unajua mimi sikuchukua kadi. Yaani niliishia hapo hapo mbele ya watu, walinzi walikuwepo pale wa usalama. Wewe unaweza ukanitaka mimi kadi? Yaani mimi nikutafutie kadi? Mbele nikamwambia shekhe, manini yote ya nini haya? Makelele unadhalilisha hivi. Mimi huyo nikawa naondoka zangu, nikaenda zangu kwa VIPB. VIPB wakaniingiza. Kabla mechi kuanza, alipokuja Mheshimiwa Rais Magufuli, watu wa usalama wakanifuata, wakaniambia rais anataka ukakae VVIP kule. Kwa hiyo toka huko ulipo twende ukakae VVIP. Nikaenda kukaa pale VVIP, na nashukuru Mungu, Rais Magufuli pamoja na kupongeza timu zote alirudia rudia kunitaja jina. Wakati mwingine vitu si watu wengi wanavipenda, inaweza ikaleta hasadi na nini. Pale unapotajwa unajisikia vizuri, lakini unajua kwa hadhi ya rais wa nchi anakutaja mbele ya watu, mbele ya kadamnasi, inaleta shida kwa baadhi ya wengine. Alirudia rudia kunishukuru, kunipongeza, kunisifu. Hili tukio nilimwambia Kidao na nikamkumbusha siku ile. Na kama nakumbuka, baada ya wiki chache timu ya taifa ilialikwa Ikulu ya nchi, kwenye podium ya Ikulu, nikapewa tena maelekezo kupitia kaka yetu Msigwa kwamba rais anataka akusikie useme jambo. Ile heshima ilikuwa kubwa. Nikaongea kwenye podium ya Ikulu mbele ya rais, mbele ya makamu wa rais ambaye ndo rais wa sasa mama yetu Samia, mbele ya waziri mkuu na nchi ikishuhudia. Ikanitengenezea kidogo hali ambayo si sawa. Haji ni nani apewe nafasi ya kuzungumza mbele ya podium ya Ikulu? Hasa lile tukio la pale Benjamin Mkapa nilimwambia katibu mkuu na nikamkumbusha. Tukenda kucheza Iringa, bado nikiwa Simba, tunaenda kukabidhiwa tena kombe. Nadhani Iringa kama sikosea Morogoro, lakini nadhani Iringa.
Kukawa kuna shida ya kumpata mgeni rasmi. Mimi kwa juhudi zangu, na kwa sababu mimi mtu wa mitandao, najua mizunguko ya viongozi, nikaja kugundua aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wakati ule Mheshimiwa Lugola yuko kwenye kanda ya nyanda za juu kusini kwenye ziara za kikazi. Nikajiongeza, nikasema kwa sababu bwana amejipambanua kama mwana Simba, acha nimpigie simu nimuombe awe mgeni rasmi kwenye mechi yetu ya kukabidhiwa kombe. Kampigia Waziri Lugola, Mheshimiwa bwana, sisi tuna mechi ya kukabidhiwa kombe na hivi na hivi, kama una nafasi barua itafuata taratibu, lakini tukuombe uje kuwa mgeni rasmi. Akaniambia sina shaka, nakuja. Na ilikuwa kama siku mbili au siku moja kabla ya mechi. Sasa hatujakutana mpaka uwanjani, na ni kwa sababu mimi sikuwepo pale kwenye eneo la wageni mashuhuri, nilikuwa niko pembeni pembeni huko. Kwa hiyo tendo la wakati wa kukabidhiwa kombe, nilipoenda kumsalimia Waziri Lugola ambaye mimi ndo nilompigia simu, rais wa TFF, bila kujali tuko VIP, tunakabidhiwa kombe, itafuteni hiyo clip. Akaanza kunifokea mbele ya watu mpaka yule Waziri Lugola alishangaa, wewe unafuata nini hapa? Makelele kwa kushout. Nikajizuia, siku za furaha zile unajizuia tu. Lakini pia nikamwambia Kidau, nikamwambia katibu, kwa nini rais wako anapenda kunifokea, kunidhalilisha? Mimi baadaye nikaja kugundua nia yake ni kwa sababu mimi nimejenga umaarufu changu kwenye jamii ya wapenzi wa mpira, nimejenga umashuhuri. Kwa hiyo anataka kuonyesha pamoja na kwamba huyu ni mnamuona maarufu, mimi ndio rais wa mpira na naweza nikamfokea mbele ya watu. Anaifanya yani maksudi, kwa sababu sio mara ya kwanza. Na ndio maana nikamwambia katibu, hiki mnachokifanya sicho. Katibu kama bwana Haji, bwana uwanjani Sheikh Amri Abeid, naomba radhi bwana, unajua pressure ya mechi, msamee basi, wewe kasherekee kombe. Mimi nikashuka nikaenda kuchukua medali zetu na kombe, mambo yakaisha. Usiku akanipigia watu wengi sana wa Coastal, wa TFF. Nakumbuka kuna mmoja alinifuata mpaka hotelini usiku, bwana Rais Karia kakasirika sana, umepania sana, anasema umemdhalilisha. Nimemdhalilisha mimi au yeye ndio aliyojaribu kunidhalilisha? Oh bwana, kamuombe radhi. Na baada ya ile tukio lile, tukaenda zetu kwenye sherehe waliandaa mkoa pale. Mimi nilikaa dakika chache, nikarudi zangu hotelini, nikasema ngoja nikirudi Dar es Salaam. Siku ya pili tumerudi Dar es Salaam hapa uchovu, tumeingia late hours. Jumatatu nakumbuka tarehe 4 tukakutana mahali. Kulikuwa na msiba, kiongozi mwenzetu mmoja alifiwa, tukakutana hapa. Tukaenda mimi na rais wa Yanga Hersi, tukamuomba radhi kiungwana. Ilitokea tatizo pale, mambo yalikuwa mengi, na wewe ndio ulioanza kuniprovoke, lakini kwa kuwa tu labda imetafsirika mimi nimekujibu, basi kwa heshima yako, kwa ukubwa wako wa umri, kwa nafasi yako, naomba radhi. Akanambia a, hii haitoshi, mje nyumbani leo leo muombe radhi kwangu official. Hapa tumekutana tu kwenye msiba na tupige picha, na sharti lingine, kesho uzungumze na waandishi wa habari uombe radhi. Alikuwa mtihani. Hebu fikiria wewe ndio uliotukanwa, sio sorry, hujatukanwa, wewe ndio ulioambiwa maneno, uliofokewa, lakini unapewa masharti hayo. Kwa sababu mimi dhamira yangu ni football, dhamira yangu ni amani kwenye mpira. Nikaona kwani ukijishusha ukasema msore kwa mtu ambaye hata kama hujamkosea, as long as ni mkubwa kwako, na lose nini? Liko wapi kaburi la mtu aliyekufa kwa sababu ameomba radhi hata kama hajakosea?
Yupo wapi mgonjwa katika hospitali yoyote duniani ambaye kalazwa kwa kuwa tu kaomba radhi kwa mtu ambaye hajamkosea? Kwangu ilikuwa ni kitu cha kiungwana. Akasema okay. Usiku ule mimi na Hersi ile picha nilipost, tukenda, mwanae ndiye aliyetupiga picha. Ile picha akapiga mtoto wake na mkewe akaja, nikamama imetokea tatizo juzi kidogo, basi asema mimi sina yule mama muungwana, sasa mimi sina shida, asante mwanangu, shukran. Tukamaliza, tukawa tumejua lile jambo limeisha. Siku ya pili naitwa barua ya kupelekwa kamati ya maadili pale uwanjani. Kwanza wakati mechi imeisha, mimi wakati huo ndo naongea na katibu mkuu, nimerudi na mkuta wa bwana kasimama, kukawa na kajimzozo mzozo hivi, lakini ilikuwa kama mita 5-10 kutoka. Mnajua nini kilichotokea ndugu zangu? Mnafahamu Rais Karia alitamka maneno gani? Ndugu zangu, tunadhalilisha watu kwa kutafuta utukufu, huku wanaotafuta utukufu wanadhalilisha wenzao. Rais Karia aliongea maneno ambayo kinywa changu na kawaambia watu wote pale waliokuwepo, hususan watu wa Yanga, kinywa changu kuyatamka ni aibu, ni aibu kwamba ile mechi ilikuwa ngumu sana, Yanga walipambana sana. Kwa hiyo watu wa Yanga, viongozi wa Yanga wote pale walipo, kwenye nguo zao za ndani, hakutamka hivyo, yeye katamka direct, kumejaa kinyesi, na katamka pia hilo direct. Mtali tafsida mtaelewa. Watu wote na viongozi wapo, mashahidi wapo, katamka hilo pale hadharani, hadharani, hakutamkia kwa mtu mmoja, hadharani, public. Sikuyasema siku ile nilipokuja kuomba radhi, nilitaka nionyeshe uungwana ni kitu gani. Nilitaka nionyeshe public football ni fair game anywhere. Lakini yakapita hayo. Mlisikia klipu zilitoka immediately baada ya tukio zikimshutumu rais kwa kuongea maneno ya dhihaka na kejeli na matusi kwa watu wa Young Africans, wakiwemo viongozi wa serikali. Uzuri wake hili jambo ni rahisi sana kwa serikali yetu. Mashahidi wenyewe ni viongozi wa serikali. Mashahidi wenyewe ni mamia ya wageni mashuhuri waliokuwepo pale uwanjani. Haihitaji hata nguvu. Kwa sababu wao wana kamati sema lazima. Wakaniita kwenye kikao cha kamati ya maadili. Nikenda na wanasheria wangu, tukafika pale. Wanasheria wangu wakasema hatuwezi kuendelea na hii kesi, kwanza tuna mapingamizi mawili. La kwanza, kwa mujibu wa sheria za nchi, TFF haina haki ya kushtaki wala kushtakiwa. Aidha ashtaki Karia mwenyewe au baraza la wadhamini on behalf of TFF, bila hata kusikiliza, kwa sababu nilikuwepo ndani. Hawakutaka hata ili hata kutaka kujadili. Wakasema hatuwezi, tuna TFF wana mamlaka, secretariat ina mamlaka. Kaambia haiwezekani. Wakabishana kisheria pale, kwa sababu wakaamua wao kamati, wakasema tunalitupilia mbali. Wakaweka pingamizi la pili, wakawambia kwa mujibu wa sheria za nchi, Na kwa mujibu wa Baraza la Michezo la Taifa, vyama vya michezo, vyama shiriki vya michezo nchini vinapaswa kusajili katiba zao na kanuni zao zikiwemo za uchaguzi, kanuni za nidhamu, kanuni za maadili na kanuni nyingine. Kanuni hii ambayo inakwenda kukaa mnataka kuitumia haijasajiliwa kwa msajili wa vilabu, msajili wa vyama vya michezo na vilabu nchini. Hamna haki, kwa sababu ili iweze kutumika, ili iwe na hadhi na haki ya kutumika, lazima iwe registered. Kanuni hii haijasajiliwa. Wakasema basi tunatoa siku kadhaa mpaka tarehe 20 nadhani walisema tutasikiliza pingamizi hili, lakini na siku hiyo hiyo tutasikiliza kesi ya msingi. Wanasheria wakaambia mtawezaje siku hiyo hiyo? Yaani pingamizi hili hamjatupa hukumu yake, mnawezaje kusema kesi itasikilizwa siku hiyo? Je, kama pingamizi letu litapita? Wakasema hiyo sio jukumu lenu, sisi siku hiyo hiyo tutasikiliza kesi. Nitakuja baadaye hapa kwenye swala hili la kanuni, lakini nataka kueleza mchakato ulivyokuwa. Mungu hakuniamsha vizuri sana kiafya wiki iliyoko. Sio mbaya sana, lakini sikuwa vizuri, sikuwa stable. Na kama mnakumbuka press yangu ya mwisho nilofanya pale Salamanda, niliomba kidogo kuwe na utulivu zaidi, kwa sababu nikamwambia sauti yangu haiko vizuri, mafua na nini. Na kweli nilibanwa kweli kweli last week. Jumatatu sikulala vizuri. Jumanne asubuhi nikaamkia Temeke, ambapo mnafahamu babangu anaishi huko. Lakini hali njiani ilikuwa mbaya kweli. Nikiwa kule sema ngoja niende hospitali. Niko Temeke, basi acha niende hospitali. Kafika Temeke hospitali, daktari wakanipima, wakasema mzee, wewe bana huna malaria, huna typhoid, mafua tu yamekubana na kifua, lakini inaonekana una uchovu sana kwenye mwili wako, inawezekana upumziki, tukuandikia idea ya kupumzika ya siku 3 na kutofanya kazi ngumu kwa muda wa kama siku 5-6 hivi. Na tutakupa painkiller hapa na dawa za kulala. Sasa mimi leo nina kesi, nimeitwa TFF. Akasema sawa, pelekee hii, sisi tungekushauri kwa mujibu wa utaalamu wetu upate mapumziko. Nikawapigia mawakili wangu, nikawapelekea, wakaiwasilisha document halali ya hospitali ya Temeke. Unajua what has happened? Hiyo waliwasilisha kabla ya kesi yenyewe. Wakati huo washatupa lile pingamizi letu. Wakasema pingamizi hilo sio halali kwa sababu kinachotakiwa kisajiliwe ni katiba tu. Na hata kwenye maelezo yake mlimsikia mwenyekiti anasema kanuni hazipaswi kusajiliwa kila mwaka. Yaani kwamba TFF wanayo nguvu ya kwamba kila mwaka kutengeneza kanuni za hata kuonea watu na kudhulumu watu, alafu zisajiliwe na msajili wala baraza. Wamejipa hiyo nguvu kwamba mnaweza mkatengeneza kanuni hata za kunyonga watu hivi, lakini kwa sababu mnasema nyinyi hazitakiwi kusajiliwe, ni